Sisi kama viongozi tutajaribu juu chini, tujaribu jinsi ambavyo tunaweza badilisha maisha zenu. Si safari ya siku moja, si safari ya siku mbili, ni safari ambayo sisi wote tutawapeleka ili muende muone mazuri. Jaribu juu chini, kama viongozi tuwashike mikono, tusaidie watoto wenu wasomeshwe, tuwatengenezee barabara, tuwaletee maji safi, watoto wenu na nyinyi mpate kazi. Hiyo ndio kazi ya uongozi. Kisha tukishatenda mema, tutaenda zetu. Na watu wa kanisa wa AIPCA, mimi nawaomba kama jinsi ambavyo yule mwizi aliomba Yesu wakisulubiwa pamoja, aliambia Yesu that siku ya mwisho nikumbuke, siku ya mwisho mama nikumbuke, siku ya mwisho baba nikumbuke, siku ya mwisho kijana mwenzangu nikumbuke. Maanake najua hapa mbele Mwenyezi Mungu atatufungulia njia. They may come to us the way the Bible says in the book of 1 Samuel 17 to 45. The Bible says that they will come to us, they will come against us with a sword, against us with a spear, but we will go to them, we will go against them with the word of God, in the name of the Almighty God. So do not give up. Wengine wanaweza taka ku give up hapa. Bible in the book of Samuel, Daudi mwenyewe anasema, Daudi alidharauliwa bishop mpaka na babake. Unaweza kaa hapa unadharauliwa, unaweza kaa hapa na vitu haziendi sawa sawa, lakini Daudi angewahi ku give up, angewahi kuwa king. Daudi, Samuel alipoenda katika familia ya Jesse, alisema anataka kuanoint mtu, akawalainisha mandugu wake wote. Lakini baba ya Daudi mwenyewe Jesse alisahau mtoto wake mwenyewe. Inamaanisha hata yeye hakuamini kwa mtoto wake, kwa sababu alisema ndio hao hapa mbele. Akasema kuna mwingine hayuko hapa, huyo mwenye hayuko ndio babu wawe, na tunasema ni babu kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Ni babu kwa sababu watu ambao wako hapa, kwa wale ambao wamekuja kushiriki kanisa, a church is a hospital for sinners. Na Mwenyezi Mungu anasema there is nobody who is righteous before the Lord. Everybody, everyone has fallen short of the glory of the Almighty God. Kwa hivyo the moment we come to church, we come to church so that God can cleanse us, so that God can provide a healing, so that God can turn around all our challenges. Na mimi nawaambia, ukiangalia wamama ambao wako hapa, wababa ambao wako hapa, mayouth ambao wako hapa, mavijana, nikiwaangalia najua kuna jambo linasumbua roho, na hii ni jambo ambalo linasumbua roho. Najua kila siku asubuhi unaamka mapema ili upate mapato. Mama anaenda kuuza mboga ili alete chakula nyumbani, ili aweze kulipia mtoto karo ya shule. Baba anaendesha bodaboda ili aweze kubadilisha maisha ya familia yake. Kijana anaenda kwenye mjengo ili alete chakula nyumbani, aweze hata kulipa kodi ya shule. Lakini ninajua saa zile unaketi hapa, saa zingine unaamka asubuhi mapema, unarudi bila chochote nyumbani, unaenda jua, unarudi haupati chochote. Lakini uko kwenye kanisa, omba tu Mungu. Unajua uko na shida, kuna wale ni magonjwa kwenye hospitali, hata wana give up kimaisha, wanasema heri afe kwa sababu amejaribu juu chini, lakini hawi sawa. Unajua unaendelea na hiyo shida imekukumba. Wengine wana shida ya pesa, shida za biashara hazifanyi vizuri, mmelemewa kwa mambo tofauti. Wengine wana shida katika familia zao, wazazi wako hapa na watoto wao pia wana shida.
Wengine wako kwenye pombe, wengine wako kwenye drugs. It is easy to give up. Naweza keti hapa nafikiria, unasema mimi I want to give up. Do not give up. Mwenyezi Mungu anatuassure in the book of John 16:33. The Bible says, Mighty God says that I have told you these things so that in me you may have peace. That in this world, kwenye hii dunia, you will have trouble, you will have challenges, you will have problems, but take heart, I have overcome the world. Mwenyezi Mungu anakuambia usi give up. Anajua uko kwa shida, lakini usi give up, continue fighting, kwa sababu yeye ndiye atakutoa kwenye hiyo shida. Hiyo shida ambayo imekushika mama, unatafutia mtoto karo ya shule, ili huyo mtoto siku moja akutoe kwenye jua, ili huyo mtoto akutoe kwenye mvua, ili huyo mtoto akutoe kwenye matope. Usi give up, shikilia Mungu, shikilia tu Mungu. Pia Mungu anatukumbusha tena in the Bible, in the book of Second Kings 6:16. The book of Second Kings 6:16. The Bible says that do not be afraid. Mungu anakuambia usiogope. Do not be afraid. Be courageous. Because the army that is for us, the army that is for you, is larger than the army that is against you. If God is for you, nobody can be against you. So God anatupatia assurance that you take to heart, uwe strong. Yale shida zote ambazo zinakukumba, Mwenyezi Mungu atatatua zote. Usiwe na wasiwasi wowote.